A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kuna niko wapi nani? Okay, sawa, hii ndio nataka kueleza. Tafsiri ya aya nilizosoma ni kama ifuatavyo. Bismillahi, kwa jina la Allah, Rahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwingi wa ukarimu. Alhamdu, sifa zote njema, lillahi, zinamhusu Allah, Rabbi, Mola, Alalamin, wa walimwengu wote. Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwingi wa ukarimu. Malik, mmiliki, yaumi, wa siku, ad-din, ya malipo. Iyaka, wewe tu, naabudu, twakuabudu, wa iyaka, na wewe tu, nasta'in, tukumba msaada. Ihdina, utuongoze, sirata, kwenye njia, almustaqim, iliyonyooka, siratwa, njia, alladhina, ya wale, an'amta alaihim, ulioneemesha, ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale waliokasirikiwa, wala dhalin, wala ya wale waliopotea. Sura Al-Fatiha kwa hakika ni sura ambayo tumelazimishwa tuisome katika kila rakaa ya swala. Bila sura Al-Fatiha katika kila rakaa swala hiyo haijaswihi. Na sura hii kwa hakika ni muhtasari wa Qur'ani tukufu.
Ni dibaji ya Qur'ani tukufu. Ndani yake mna dua, dua muhimu sana kwa ajili ya kupata mwongozo, na inatueleza mpaka habari za mambo yajayo kuhusiana na kukubalika kwa dua hizi, misingi, njia hiyo siratal mustaqima ni nini. Na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, sehemu zingine za Qur'ani tukufu zimetoa ufafanuzi wa hiyo siratal mustaqima ni ipi. Tuanze na ihdina siratal mustaqim, utuongoze as-sirata, kwenye njia al-mustaqim iliyonyoka. Hebu twende kwanza katika sura Bakara aya 200 tupate fununu ya hii siratal mustaqim ni kitu gani. Mwenyezi Mungu katika sura Al-Baqara anasema kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja, walikuwa umma mmoja, walikuwa kundi moja. Fabaatha Allahu annabiyina, basi Mwenyezi Mungu akatuma manabii mubashirin, wenye kutoa habari njema, wa mundhirin, na wenye kuonya. Wa anzala maahum, na akateremsha pamoja nao alkitaba, kitabu, bilhaq, kwa haki, liyahkuma baina nnasi, ili ahukumu baina ya watu, fima ikhtalafu fihi, katika yale waliohitilafiana. Wama ikhtalafa fihi, na hawakuhitilafiana kwacho, illa alladhina utuhu, ila wale waliokipewa hicho kitabu. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, baada ya kuwafikia ishara zilizo wazi. Kupewa kitabu na ishara zilizo wazi zika wafikia. Baghyan bainahum, kwa sababu ya uasi uliokuwa kati yao, yani walipoasi basi ndio mambo yakaharibika. Ikabidi Mwenyezi Mungu alete nini? Mitume wenye kutoa habari njema. Mbele anasema fahadallahu alladhina amanu, ndipo Allah akawaongoza walioamini, limakhtalafu fihi min alhaqi, kwa yale waliohitilafiana katika haki, biidhnihi, kwa idhini yake Allah. Wallahu, na Allah, yahdi, humuongoza. Yahdi fil mudhari, humuongoza pia atamuongoza hali ya namna hii wakati wote itakapotokea. Man yashau, amtakaye, ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Tunaomba katika kila swala, ihdina sirata almustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka. Hapo tunaelezwa njia iliyonyoka, alama zake tumebainishiwa hapa, na aya inayofuata inatueleza kabisa kwamba hii njia iliyonyoka ni lazima wapatikane manabii ndani yake. Anasema mbele, am hasibtum, je, mnadhani an tadkhulul janna, ya kwamba mtaingia peponi, walamma yatikum, na hali hamjafikiwa, mathalu, na mfano, alladhina, wa wale, khalau min qablikum, waliopita kabla yenu. Anasema, je, mnadhani kwamba mtaingia peponi na hali hamjafikiwa na mfano wale waliopita kabla yenu? Mfano gani anaeleza?
Massathumul ba'sau, yaliwashika mashaka, wadharau, na dhara, wazulzilu, na kutetemeshwa sana, hata yakula rasul, hata mtume, walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja naye, wakasema mataa, ni lini, nasrullahi, utafika msaada wa Allah. Mwenyezi Mungu anasema ala, sikilizeni, fahamuni, tambueni, inna nasrullahi qarib, bila shaka msaada wa Allah uko karibu. Sasa hili ni somo muhimu sana. Aya ya kwanza ufafanuzi wake mzuri sana unapatikana hapa, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata almustaqim. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba umati wowote, unaposikia umati huwa unaanzishwa na nabii aliyeleta sheria mpya. Huyo ndio anaanzisha umati. Sasa umati ukishatokea, watu wanakuwa kundi moja na msimamo mmoja, kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Nabii Musa alayhi salam na mitume wengine wote ambao walianzisha. Yani Mwenyezi Mungu analeta sheria mpya, mwongozo mpya wa kuja kuongoza wanadamu. Sasa inatokea kwamba baada ya muda hawa wanaasi, wanaacha mafundisho yale ambayo waliokuwa wamefunuliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa inapotokea hali hiyo, Mwenyezi Mungu anatueleza nini huwa anachokifanya. Anachokifanya ni kwamba analeta sasa mitume. Anasema wa anzala ma'ahumul kitaba kana fabatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirina. Yani hawa mitume ambao Mwenyezi Mungu anawaleta ni baada sasa ya kutokea uasi, kama anavyoeleza hapo mbele. Mitume hao wanakuwa wenye kutoa habari njema kwa wale ambao watawakubali mitume wale, na wanakuwa ni wenye kuonya kwa wale ambao watawakataa mitume wale, kama inavyotokea siku hizi. Watu wanasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati hali zote zinaonyesha kwamba ni lazima mitume watokee ili kuja kurekebisha mambo. Sasa anasema wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq, na anasema na akateremsha ma'ahum, pamoja nao, alkitaba, kitaba, bilhaqi, kwa haki. Sasa hichi kitabu kinachoteremshwa hapa, ndio maana kwa rai yangu mimi limetumika neno ma'ahum, halikutumika ma'ahum, yani pamoja nao, halikutumika wa anzala alayhi, kateremsha juu yao. Yani hichi kitabu tayari kilikuwa kimeshateremka, sheria ilikuwa imeshateremka kwa nabii yule aliyetumwa kuanzisha ummati ule. Kwa mfano, Qur'an ilikuwa imeshateremka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taurati ilikuwa imeshateremka kwa Nabii Musa alayhi salatu wasallam, ukiwa ni mwongozo uliokamilika kwa wana wa Israeli, tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay. Yani Taurati Mwenyezi Mungu anasema ilikuwa imetimia kwa wale ambao walikwenda na mwendo mzuri wa kuifuata Taurati. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq. Hawa manabii hawa ni wale manabii ambao watakayekuja baada ya kuteremsha kitabu hichi, ni kwamba kitabu watakuwa nacho tayari, mwongozo watakuwa nao tayari. Sasa kinachotokea ni kwamba Mwenyezi Mungu, wale mitume wote waliokuja baada ya Musa walikuwa wanapata wahi, walikuwa wanapata ufunuo, lakini ufunuo wao ulikuwa ni wa kutoa maelezo sahihi ya Taurati bila kuongeza wala kupunguza. Vivyo hivyo mitume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo tumeambiwa kabisa ndani ya Qur'ani tukufu, imma Yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka takufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watoelezeni aya zangu. Hao mitume watakuja kufanya nini? Kutoa maelezo ya aya za Mwenyezi Mungu, aya za Qur'ani tukufu. Ndio tunaambiwa wa anzala mahumul kitaba bilhaqi, kama ilivyotokea huko nyuma na pia itatokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahidi wa aya hizi zinazothibitisha kwamba mitume wataendelea, lakini mitume hao akiwemo Sayyidina Ahmad alayhi salam ndio ameanza kufungua dimba hilo. Ni kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam amejieleza wazi kabisa kwamba mimi si mtume wa kuleta sheria mpya, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu ili nije nifundishe Qur'ani tukufu kwa watu baada ya maulamaa kuipotosha Qur'ani tukufu. Kwa hiyo hapa tunapata somo hili muhimu sana kwamba ihdina siratal, tunakwenda kwenye siratal mustaqim ambayo tunaomba tufundishe ni ipi, ni kwamba ni watu gani ambao watakayekuwa wanaweza kuipata hiyo. Kwa hiyo anasema anzala mahumul kitaba bilhaqi, na akateremsha pamoja nao kitabu kwa haki, liyahkuma baina nasi, ili ahukumu baina ya watu. Kwa hiyo yahkuma inakwenda kwa Mwenyezi Mungu, yahkuma pia inaweza kwenda kwenye hicho kitabu. Fima ikhtalafu fihi, katika yale walioikhtilafiana. Mbele anasema wama ikhtalafa fihi, na wakutilafiana kwacho, illa alladhina utuhu, isipokuwa wale walichokipewa, min ba'di ma ja'atumul bayyinat, baada ya kuwafikia ishara zilizo wazi. Kitabu kilipokuja cha Qur'ani tukufu, cha Taurati na kadhalika na kadhalika, leta ishara zilizo wazi, bayinati zilizokuja kule. Lakini hiyo ikafika wakati ukapotea, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema itafika wakati wa namna hiyo watu wataacha Qur'an. Alisema takhtalifu ummati ala 73 milla, umati wangu utagawanyika katika makundi 73, kulluhum fi nari, yote yatakuwa ni motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatoa bishara kwamba hali ya namna hii itatokea na itasababishwa sana na wanazuoni. Ulamau sharru man tahta adini sama. Maulamaa wa Waislamu wakati watakuwa ndio viumbe waovu kuliko wote chini ya mbingu. Yani waovu kuliko wote, yani hata mbwa, hata kunguru, nguruwe, yani hao maulama watakuwa ni waovu kuliko wote, sababu wamepewa akili, wamepewa mwongozo, lakini bado wanapotosha watu na kufundisha watu kinyume na mafundisho. Kwa anasema makhtalafa fihi illa alladhina utu, na ikhtilafiana kwa isipokuwa wale waliopewa, min ba'di ma ja'atuhum humul bayinat, baada ya kuwafikia ishara zilizo wazi, baghyan bainahum. Kwa nini walifanya hivi? Kutokana na uasi uliokuwa kati yao. Ni baada ya kuasi mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndipo watu wanapokuwa wanafanya nini? Wanaingia katika ikhtilafu. Ukiona ikhtilafu zimetokea, ni kwamba watu wamekwisha asi mafundisho haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fahadallahu alladhina amanu, basi Mwenyezi Mungu akawaongoza wale walioamini. Hapa inaelezea umma zilizopita, lakini umma zilizopita ni kwamba na sisi pia atatukuta yale yale. Mwenyezi Mungu anasema lan tajida li sunnati llahi tabdila, na kama hautakuta sunna Mwenyezi Mungu, taratibu wa Mwenyezi Mungu kubadilika. Ndio maana tumeletewa hii, ni kwamba na sisi pia yatakuja kutukuta hayo hayo. Fahadallahu alladhina amanu, basi Mwenyezi Mungu akawaongoza wale walioamini, limakhtalafu fihi, katika yale waliokhtilafiana kwayo, min alhaqi, katika haki, biidhnihi, kwa idhini yake. Kwa hiyo inapotokea ikhtilafu za namna hii, wenye kupata mwongozo, tunaomba kwamba kila siku ihdina siratal mustaqim, basi Mwenyezi Mungu anatuambia fahadallahu alladhina amanu, mwongozo huo wanaupata wale watakaoamini mitume watakayekuja baada ya kutokea nini? Ikhtilafu. Min alhaq, ya haki, biidhni, kwa amri yake. Mwishoni anamalizia wallahu yahdi man yashau, na Mwenyezi Mungu yahdi ni fi'il mudhari, yahdi anamuongoza, umuongoza, mradi wake ni kwamba pia atamuongoza.
Bil mudhari katika Kiarabu inamaanisha wakati wa sasa na wakati ujao. Kwa hiyo yahdi anamuongoza, yahdi pia atamuongoza. Kwa hiyo wallahu yahdi man yashau, na Allah atamuongoza amtakaye, ila sirati mustaqim, katika njia ile. Kwa hiyo sirati mustaqim wataipata wale watu ambao watakaoongozwa na Mwenyezi Mungu. Na hii yahdi man yashau, dhamiri pia inaweza kuenda kwa yule man yashau atakayetaka kuongozwa. Wallahu, na Allah yahdi atamuongoza au muongoza man yashau, yule anayetaka kuongozwa, ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo ile dua ya kwanza ambayo tumeomba, ihdina siratal mustaqim, dua ya kwanza kabisa ihdina siratal mustaqim, majibu yake tunapata hapo. Kwa nini? Kwa aya hii kwamba utakapotokea uasi, basi ni lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu itafika zama pia katika njia zake za kuongoza watu ni kwamba atafanya nini? Analeta mitume. Mitume hao hawaji kuja kuleta kitu kipya, hawateremshiwi wahi mpya wa kitabu kipya wa sheria mpya. Wahi unaoteremkwa ni wa kile kitabu ambacho walichonacho, wahi ambao ulioletwa main wahi ule ufunuo wenyewe, wahi wanao. Kwa hiyo ufunuo unaoletewa kama vile alivyoletewa Isa bin Maryam, Injili na Taurati, nini Zaburi na nini, wale wote walipata wahi kutoka Mwenyezi Mungu, lakini wahi huo waliopata haukuwa kuleta sheria mpya, ulikuwa ni wahi wa kutoa maelezo ya sheria ya Taurati. Vivyo hivyo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii watakuja kama Qur'ani inavyosema, imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum. Na mitume hao watakuja kufanya nini? Wataletewa wahi ambao utakuwa ni wa kutoa maelezo na ufafanuzi wa aya za Qur'ani tukufu, na mmoja wapo ndiye aliyefungua mlango huu ni Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu wa Ahmadiyya. Sasa hii aya ya mbele inasisitiza jambo hilo, maana aya zina muungano. Hadhrat Musleh Maud radhiallahu anhu, khalifa wa pili, alisema kwamba hizi aya ukitizama, basi mtu asiyejua anaweza kusema ni kitu kingine, lakini ukitizama kwa undani utakuta zina mnyororo unaenda aya juu ya aya. Sasa baada ya kumaliza aya, Mwenyezi Mungu anatuunganisha kwamba anasema am hasibtum, je, mnadhani an tadkhulul janna, mtaingia peponi vivi tu kinyemela? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, bila ya kuwafikieni mfano wa wale waliopita kabla yenu. Masathumul ba'sau, iliwashika dhira, shida, yaliwashika mashaka, masathumul ba'sau, yaliwashika mashaka, wadharau na dhara, wazulzilu, na wakatetemeshwa kweli kweli. Hata yakula rasula, mpaka akasema mtume. Sasa unaona mfano wenyewe unaotolewa sio mtu wa kawaida. Hata yakula rasula, hata akasema mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye. Mata nasrullah, ni lini utakuja msaada wa Mwenyezi Mungu? Ala, sikilizeni, inna hakika nasrullahi, msaada wa Mwenyezi Mungu karibu, po karibu. Inapotokea hali ya namna hiyo, nabii wa Mwenyezi Mungu akaja akatikiswa na nini na kadhalika, basi mwelewe hali hiyo. Nyinyi Waislamu msidhani kwamba mtaipata pepo kinyemela tu. Hali ya namna hiyo itakuja, na pia itatokea wakati fulani atatokea manabii kama vile Qur'ani inavyosema, imma yatiyannakum rusulun minkum, wale watakaowapokea manabii hao kama imevyoelezwa, hao ndio watakaokuwa wamepata mwongozo wa kweli, hidayah. Ihdina, utuongoze siratal mustaqim. Katika sasa hapo Mwenyezi Mungu ihdina, neno hada inatoka katika neno hidayah. Fahadallahu alladhina amanu, basi Mwenyezi Mungu akawaongoza. Tunaomba ihdina siratal mustaqim, ihdina, utuongoze. Mwenyezi Mungu anasema wenye kupata mwongozo ni wale watakaoamini manabii au walioamini manabii na wataendelea kuamini manabii watakaotokea baada ya kutokea Kitabu kipya na sheria mpya. Hao ndio watakaokuwa wamepata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema muongoza mtakaye au muongoza anayetaka kuongoka. Zote maana mbili zinaingia. Kwa hiyo wale ambao watakaojifanya wanakataa mwongozo ule, basi ni kwamba Mwenyezi Mungu kishawanyima, na kwa sababu wao wenyewe kwa kuchukua hawatafakari Qur'an, wanang'ang'ania tu Muhammad ni khatamun nabiyyin, hakuna mtume atakayekuja, hawatizami aya zingine. Mwenyezi Mungu anasema imma yatiyannakum rusulu minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka watakufikia ni mitume kutoka miongoni mwenu, watu waelezeni aya zangu. Wanafumba macho na masikio kabisa kwa nani, ushahidi ulio wazi. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu anatoa mfano sasa. Tunaambiwa sisi Waislamu kama walivyoambiwa hapo kabla, lakini sisi tunaambiwa kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa ajili yetu, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu, kwamba mnadhani mtaingia peponi bila kuwafikieni mfano waliopita wakatikiswa na nini, mpaka akasema mtume na wale walioamini pamoja naye, lini utakuja msaada wa Mwenyezi Mungu? Sikilizeni, hakika msaada wa Mwenyezi Mungu uko karibu. Kwa hiyo hizi aya hizi mbili ni tafsiri nzuri, maelezo mazuri, ufafanuzi mzuri wa ile dua tumeiomba katika Qur'ani, ihdina sirata almustaqim. Mbele na kuja nini? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wassalam ametoa katika hii maelezo ya aya hiyo sasa, katika sura ya 4 aya 70, ambapo Mwenyezi Mungu anasema, Sayyidina Ahmad ametoa maelezo haya kwamba ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale walioneemeshwa. Sayyidina Ahmad katika sura ya An-Nisa ya 70 Mwenyezi Mungu anasema waman yuti llaha, na mwenye kumtii Allah wa rasul, na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika, basi hao, ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, ni miongoni mwa wale aliowaneemesha Allah. Nani hao? Minan nabiyyin, kwanza manabii, wasiddiqin, na masiddiq, washuhada, na mashahid, wasalihin, na maswalih, wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Yaani vyeo vya watu wema, marafiki wema ni vinne tu ambavyo tumeahidiwa Waislamu. Manabii, tena akatumia neno manabii, minan nabiyyin, dhamira ya wingi imetumika hapa. Minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Mbele anasema dhalika alfadlu, hiyo ni fadhili, minallahi, itokayo kwa Allah, wakafaa billahi alima, na Allah anatosha kuwa mjuzi. Pointi ya muhimu sana ninasema Qur'ani tukufu inajieleza. Wafasirina wa Qur'ani wanasema al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'dhan, Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Sasa hapa wenzetu wanasema hapo mradi wake siku ya Kiyama kule peponi kule ndio Mwenyezi Mungu anasema wenye kumtii Allah na mtume basi hao watakuwa pamoja. Anasema hii miongoni hapo, sio hiyo sio miongoni hapo, hiyo ni watakuwa pamoja huko siku ya Kiyama. Cha ajabu ni kwamba hapa hakuna sehemu yote Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba neno kiyama au peponi kama wanavyosema wao, wanapachika tu wao. Sasa wanasema ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja, sio watakuwa miongoni. Nakumbuka siku moja nilifanya mjadala Tanga, nikatoa hoja hii, nikaenda kwa ndugu yangu fulani, jamaa fulani wa Kigoma, ni msomi, unajua watu wa Ujiji wamesoma sana, kwa yeye ni msuni. Ule mjadala wa tangamano ule, watu walikuwa wengi sana, walivutika sana ule mjadala. Kwa hakika ulisaidia sana watu wengi kuielewa Ahmadiyya, na haswa watu wa Tanga wamesoma sana Qur'an. Unaweza kumkuta muuza nyanya lakini wamesoma, najua sarfu nahau na nini. Sasa yule bwana akanipa point, hata mimi ndio nilikuwa mara ya kwanza kuisikia. Akasema sasa hawa wanapinga, sema a sio miongoni, wako pamoja tu. Sasa akasema sasa mtu aliyeko pamoja hayuko miongoni. Hii sikuwahi kuitafakari hapo kabla, lakini kaona ni kweli. Wewe unapinga hayuko pamoja, sio miongoni, yuko pamoja. Sasa mtu ambaye yuko pamoja sio yako miongoni, kuna tofauti gani? Hii msuni ambaye akaieleza pointi hii. Sasa Khalifa nne aliwahi kutoa maelezo mazuri sana ya hii mkoroganyo huu pale anaposema kwamba faulaika ma'alladhina anama Allahu alaihim, anasema basi hao sisi tunasema ni miongoni mwa wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu. Wao wanasema pana, si miongoni, ni pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu. Sasa Huzur rahmatullah alayhi anasema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kishatoa jibu hapo, anasema hivi faulaika ma'alladhina anama Allahu alaihim, basi hao ni miongoni au ni pamoja na wale aliowaneemesha. Mbele anasema nini? Mungu anasema, akasema minan nabii, hakutumia neno ma'an nabiyyin, kwa maana ile waliokuwa anasema wao. Mwenyezi Mungu anasema ma'an nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, lakini anasema minan nabiyyin. Mwenyezi Mungu katumia neno minan nabiyyin. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu kishatoa jibu, maana wanaotoa wenzetu si sahihi ya kusema ma hapa mradi wake ni pamoja. Kama ingekuwa hivyo, Mwenyezi Mungu badala ya kusema minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, angesema ma'an nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin. Hii ni hoja ambayo iko hapa hapa Mwenyezi Mungu katika kuondoa mkata. Alikuwa anajua kabisa watatokea mamula wenye kupotosha watu ambao watakuwa wanatoa maana hiyo potofu ya kusema kwamba hapo mradi wake ni wale mitume watakuwa tu pamoja na nini. Mradi wake ni kwamba watakuwa pamoja kwa maana ya miongoni, yani na wao pia watakuwa na vyeo hivi. Wao wanachosema ni kwamba Waislamu hawatapata vyeo hivi, hasa wanachosema ni cha unabii wanachokipiga vita, bali siku ya Kiyama watakuwa tu pamoja na manabii. Sasa ukiwapeleka mbele pia wanakwama kwamba kama unasema kwa maana hiyo hawatapata vyeo hivi, bali watakuwa tu pamoja. Sasa Mwenyezi Mungu ameviunganisha, maana wao wanasema ni kwa unabii tu, wasema Mwenyezi Mungu kaunganisha hapa minan nabiyina, akatia neno wao. Wao ni atu ya kiunganisho, wasiddiqina na masiddiq pia. Kwa hiyo kama unasema kwamba hawatopatikana manabii bali watakuwa tu pamoja na manabii huko peponi, basi pia hawatapatikana masidiki bali watakuwa tu pamoja na masidiki huko peponi. Hawatapatikana maswali wala mashahid. Ukiambia hivyo wanaruka nini? Si ndio tafsiri mnaotoa kwamba maana hii hapa ni kwamba hawatakuwa na vyeo hivyo bali watakuwa tu pamoja nao. Kama hawatapatikana mtu anasema kwa sababu Mtume mshasema ni khatamun nabiyyin, na ni sasa Mungu akujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamun nabiyyin akatoa nani? Kwa hiyo maana hizo zinawatupa katika kila, ni kwamba kama unakiri usidik utapatikana, ushahidi utapatikana, uswali utapatikana. Mwenyezi Mungu kaunganisha, wewe kwa nini unatenganisha? Kaanza minan nabiyyin wasidikin, wao manake na masudik, washuhadae na mashahid, waswalihin na maswali, wahasuna ulaika rafika, nao ndio marafiki wema. Unaona, asema hiyo ni fadhili itokayo kwa Allah, na Allah anatosha kuwa mjuzi. Mungu ndiye anayejua zaidi kuliko nyinyi hao mashekhe wanaosema hivi. Anatosha kuwa mjuzi. Yeye mjuzi, anaelewa vizuri misingi ya lugha. Ndio maana hapo badala ya kusema ma'an nabiyina asema minan nabiyina, kuonyesha kwamba hiyo maa mradi wake ni ile ya miongoni, kwamba na wao watapata hivyo. Kwa hiyo manabii wataendelea kupatikana, masudiki wataendelea kupatikana, kama waliopatikana kwa Hadhrat Abubakar alikuwa Siddiq, Hadhrat Umar alikuwa shahidi, wengine wengi kwa maswali na kadhalika. Kwa kama vyeo hivyo vilipatikana, msingi uko hapa kwenye aya hii, basi na cheo cha unabii ni lazima kipatikane. Kwa hiyo manabii wataendelea pia kupatikana, na mmojawapo ndio mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Islam Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, ambaye ameanzisha jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya, jumuiya ambayo amekuja kuturudisha Waislamu katika njia ile iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambamba na aya hizi ambapo tunatakiwa tuafikiane nayo, tukubaliane nayo, tufuatilie jumuiya hii, jumuiya pekee ambayo inaongozwa na nidhamu ya ukhalifa. Mwenyezi Mungu alishatoa ahadi. Mwenyezi Mungu alitoa ahadi kwetu Waislamu, kundi moja la kwa la kweli ni lipi? Katika ile ayatul istikhlaf, aya ya yenye ukhalifa, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardh, ni lazima atawafanya makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qabli, kama vile alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Anasema Mwenyezi Mungu anatuahidi tulioamini na kufanya vitendo vizuri ambavyo vinakubalika mbinguni, alama yetu ni kwamba atatufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa hapo kabla. Hapo kabla makhalifa walikuwa wa aina mbili tunaowaona ndani ya Qur'ani tukufu. Walikuwepo makhalifa wenye daraja la unabii. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika nitamweka katika ardhi khalifa. Huyo alikuwa ni Nabii Adam. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daud, hakika tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Daudi pia alikuwa ni mtume. Na katika sura Al-Maida kuna aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema aliwafanya wana wa Israeli baadhi yao kuwa manabii na wengine kuwa wanazuoni na watawa. Kwa hiyo ndani ya wana wa Israeli tunapata mfano mzuri sana kwamba walipatikana makhalifa wenye vyeo vya unabii na walipatikana makhalifa ambao hawakuwa na vyeo vya unabii. Sasa kama Mwenyezi Mungu anatuahidi kwamba atatufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa walio kabla yetu, basi lazima miongoni mwetu lazima pia watapatikana makhalifa wasikuwa manabii, na pia watapatikana makhalifa watakayekuwa manabii. Kuhusiana na kuja kwa Isa bin Maryam huyo ambaye tunamsubiri, ambao watu wengi kwa kutuelewa wanadhani kwamba ni Isa yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuonyesha popote kwamba mtume yule Isa aliyetumwa kwa wana wa Israeli ndio atakayekuja miongoni mwetu kutoka mbinguni. Hapana. Katika Sahih Bukhari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kaifa antum, mtakuwaje, idha nazala ibnu Maryam fikum, atakapokuteremkieni mwana wa Maryam, wa imamukum minkum, na atakuwa imamu wenu kati yenu. Yani huyo Isa bin Maryam atakayekuja atakuwa ni imamu wetu atakayetokana nasi. Sasa wapinzani wetu wanasema kwamba wanaleta hadithi moja nyingine ya mbali, haiko katika tafsiri. Anasema kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atakaposhuka Isa atamkuta Imam Mahdi, atamwambia uende usalishe na nini na kadhalika. Kwa hiyo anasema Isa bin Maryam alishuka mbinguni, Imam Mahdi ni mtu mwingine kabisa, sio mtume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Sahih Bukhari anasema huyo huyo Isa. Sasa wao katika kuipotosha hivyo wanasema hiyo sio wao, hiyo wanasema hiyo ni wao atfi. Wao atfi maana yake ni wao yenye kiunganishi, kwamba Isa atakaposhuka na atakuwepo pia Imam Mahdi. Lakini kitabu kingine cha Sahihi sita baada ya Bukhari ambayo imeweka hadithi, kuna hadithi hiyo hiyo msimulizi akiwa huyo huyo Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu. Hiyo imefafanua zaidi na inaunga mkono msimamo huu na ueleza. Hadithi imesimuliwa na huyo hadithi inasema hivi, kaifa antum, mtakuwaje, idha nazala ibnu Maryam fikum, atakapo kuteremkieni mwana wa Maryam. Sasa hapa badala ya kusema wa imamukum minhu, na imamu atakuwa pamoja naye, inasema Fa ammakum minkum, yani ametumia jumla fi'lia, fa ammakum minkum, sio jumla ismia kama katika ile hadithi ya Bukhari. Hapa ametumia jumla fi'lia, fa ammakum minkum, yani huyo Isa bin Maryam ndio atakaye kuwa imamu wenu, atakaye kuongezeni nyinyi kama imamu, minkum, akitokana nanyi Waislamu. Kwa hiyo Isa bin Maryam mtume, maana katika sehemu nyingine, hadithi nyingine moja mara nne amemtaja huyo Isa bin Maryam atakayekuja atakuwa ni Nabiyullah Isa wa ashabi, atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Isa pamoja na masahaba zake. Kama mtume alishasema kwamba Isa bin Maryam atakuwa ni nabii na masahaba zake, basi huyo Isa bin Maryam anayesema atakayekuja ni yule atakayetokana nasi Waislamu. Kwa hiyo miongoni mwa Waislamu atapatikana Masihi kama alivyopatikana Masihi Isa bin Maryam, kuja kufanya nini? Kufundisha Uislamu ule uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufundisha kitabu kile cha Qur'ani kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Isa bin Maryam alivyokuwa ni mtume msadikishaji wa Taurati alipokuja kuwarudisha wana wa Israeli katika nani mfumo kitabu kile cha Taurati kweli kweli, kama mwenyewe alivyosema Isa bin Maryam. Wa idh qala Isa ibn Maryam, nakumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israel, enyi wana wa Israel, inni rasulullahi ilaikum, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, msadikishaji wa yale yaliyo kabla yangu katika Taurati. Kwa hiyo Mtume Isa anasema yeye ni mtume msadikishaji wa Taurati. Mbele hapo anatoa bishara sasa. Bishara ni habari zitakazokuja baadaye, ni kwamba baadaye pia atakuja mtume kama mimi, msadikishaji kama mimi, atakayekuja kusadikisha kitabu kama mimi, tena katika muda kama ule ule. Ndivyo akasema mubashiran birasul, na nakupasheni habari njema ya mtume yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, mtume msadikishaji kama yeye atakayekuja baada yake. Ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa ni Ahmad. Huyo mtume msadikishaji atakayefanana na Isa bin Maryam, jina lake litakuwa ni Ahmad. Sasa tizameni kudra ya Mwenyezi Mungu, kutoka Taurati ilipoteremka mpaka kutokea kwa Isa bin Maryam zilipita karne 13, ndio akatokea Isa bin Maryam. Kutoka Qur'ani mpaka kuja kwa mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, ambaye aliutangazia ulimwengu kwamba yeye ndiye yule Isa bin Maryam anayesubiriwa na Waislamu na Wakristo, ni kwamba mpokee. Pia ilipita miaka 1300. Baada ya kupita miaka 1300, mwishoni mwa karne ya 13, mwanzoni mwa karne ya 14 akatokea Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Isa bin Maryam hapa alikuwa katika aya hii ya ismuhu Ahmad, alikuwa anatoa bishara ya mtume kama yeye atakayekuja katika siku zijazo baada ya kutokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna aya sasa tumefika ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Tumefundishwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe kuelekea katika njia waliokasirikia na walioghadhibikiwa. Sasa katika hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema walakad jaakum Yusufu bilbayinat wala jaakum min qablu wala jaakum min qablu bilbayinat walakad jaakum bilbayinat. Hii sura tungeipata ingekuwa ni vizuri, kwa kuwa tuna rekodi hapa, inakuwa ni muhimu tuweke kitu kilichokuwa nani, sehemu zingine utazi edit bwana hizi ambazo tumenani, lakini hii aya ni muhimu sana, inakata mzizi kabisa, na jinsi nimeviweka hii sura 15 aya 43, ngoja nitazame sura 15, alafu tutamalizia darasa letu kwa tushaipata hii sura hii.
Walaqad ene tutaitafuta na nani tukaipata, kama unaweza kuipata siwezi, tunaweza tukaisoma tena. Jaribu. Walaqad ja'akum Yusuf min qablu bilbayinat, na bila shaka alikuwafikieni hapo kabla Yusuf kwa ishara zilizo wazi. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum, lakini mkadumu kuwa na shaka juu ya yale aliyokujieni nayo. Yani Yusuf alikuja kwa ishara zilizo wazi, lakini wakawa na shaka wale walijua na Yusuf. Hata idha halaka, mpaka alipofariki Yusuf, qultum, mkasema lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasulan, Mwenyezi Mungu hataleta kamwe mtume baada ya Yusuf. Lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasulan. Mbele anasema kadhalika, kama hivyo, yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi, murtab, mwenye shaka. Alladhina yujadiluna biayati llahi bighairi sultanin atam, ambao hujadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyowafikia. Mbele anasema kabura maktan indallahi, jambo hilo limekuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa inda alladhina amanu, na linachukiza sana pia kwa waaminio kudai kwamba hakuna mtume atakayekuja. Mwenyezi Mungu anasema kabura maktan indallahi, ni jambo lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunapoomba ghairil maghdubi alayhi, Mwenyezi Mungu atuepushe kuelekea katika njia walioghadhibikiwa. Tunaambiwa kabura maktan inda Allah, jambo lenye kuudhi sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya na waaminio ni hayo waliosema kama waliosema watu wa Yusuf, hakuna mtume. Walisema nini? Hakuna mtume yoyote atakayekuja baadaye. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika, ka ni harfu tashbih, kuonyesha kwamba hapa hawalengwi wale tu waliosema vile wakati wa Yusuf. Wale pia tunaosoma Qur'ani ambao watakayekuwa na itikadi kama za wale waliosema Mwenyezi Mungu ataleta mtume yote baadaye, kama vile Waislamu madhehebu yote ukiacha la Ahmadiyya wanadai kwamba hakuna mtume yote atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni khatamun nabiyyin, mwisho wa manabii. Walisema hivyo watu wa Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika, kama hivyo watakayekuwa kama hao watu wa Yusuf, yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, basi Mwenyezi Mungu amemhesabu huyo kuwa ni nini? Aliyepotea. Ghairil maghdubi alaihim na nini wala dhalin, tuepushe katika njia leo potea. Mwenyezi Mungu anatueleza waliopotea ni wale wenye itikadi kama za watu wa Yusuf, wanasema kwamba kuna mtume atakayekuja baadaye. Utume ni neema, si ndio? Maana utume ni neema, sio laana. Kwa nini unasema kuna mtume atakayekuja? Unakubali watu waovu watakuja mpaka siku ya kiyama, watakuwa eti watu waovu na nini na kadhalika, lakini mtu mwema akuja kukabiliana nao asipatikane. Kwa hiyo anasema kadhalika, kama hivyo yudhillu Allah. Sasa hii ndio tafsiri ya adhalin, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, man huwa musrifun murtab. Almaghdub, sasa tafsiri yake nini inayokasirikiwa? Kabura maktan inda Allah, itikadi hiyo ina muudhi sana, ni yenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa inda alladhina amanu, wale waaminio wa kweli. Sisi Waahmadiyya tunasikia mtu anasema hata manake ni mwisho, hakuna mtume yote atakayekuja baadaye. Inatuudhi kwa sababu inampinga hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Isa atakuja baadaye na atakuwa ni mtume. Inapingana na aya za Qur'ani, inatuambia kwamba imma yatiyanakum rusulu minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka atakueni mtume kutoka miongoni mwenu ataelezeni aya zangu. Unaona? Sasa hizi aya tatu kwa hakika ni ufafanuzi. Sasa mbele anasema hivi, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ata. Hao watu wa namna hiyo kama watu wa Yusuf wenye itikadi kwamba hakuna mtume atakayekuja, Hujadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bighairi sultani hata bila dalili yote. Ndio maana tunapoambia nyinyi kama mnasema kweli khatamun nabiyyin, manake ni mwisho, hakuna mtume yeyote atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupeni aya moja tu kuthibitisha kama kweli khatam manake ni mwisho na hatakuja mtume. Moja tu. Ule mjadala wa tangamano muutazame tena. Shekhe yule shekhe ambaye tunajadiliana naye, shekhe ni Sharifu wale Walam Abdul Qadir Adnan, sio shekhe wa kawaida. Ndio maana ina trend sana ile video, watu wanaitazama sababu yule sio shekhe wa kawaida, ni shekhe mkubwa sana huko. Lakini pale alipwaya, na bahati nzuri alipwaya katika hafla ya watu wa Tanga wasomi wenye kuelewa safu na nao, alijaribu kuingilia kwenye lugha na nini, lakini Qur'ani ikawa na mbana, na ndio Masihi aliahidiwa alayhi salatu wasalam alitunasihi, anasema hao watu wanatumia hizi lugha sijui kwenda kwenye hadithi sijui kwenye nini kwa lengo la kuwapotosha watu. Muwabane kwenye Qur'ani tukufu, ni weupe hawa, hawawezi kuchomoka. Sasa pale kila alipojaribu hivi akashindwa. Sasa hawana, Mwenyezi Mungu anasema wale watu wenye itikadi kama za watu wa Yusuf wanaosema kwamba hakuna mtume atakayekuja baadaye, yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ata, huwa wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote. Mwambie akupe aya moja tu ndani ya Qur'ani tukufu. Tizameni ule mjadala wa tangamano, mtaona kabisa kwamba namna gani alikuwa hana ushahidi wa Qur'ani tukufu. Sasa sisi Waahmadiyya, kwa sababu tunafuata, lazima tuthibitishe kwamba kweli tunao nani, Qur'ani inatuunga mkono kama kweli sisi tuna Mwenyezi Mungu. Kuhusiana na kuja mitume, aya moja nimeshakuelezeni. Mwenyezi Mungu anasema imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka takufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Aya zingine zile nimekuelezeni, mshazisikia hapo. Kana nasu ummatan wahida, pia nyingine ile waman yutillaha war rasula, zote ni aya zinathibitisha kwamba mitume watakuja. Zote hizo zipo, zingine nyingi tu, tutaendelea inshallah katika darsa zijazo. Kwa hiyo ndugu zanguni penzi, ni lazima muelewe kwamba jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya imegota, imesimama kwenye ushahidi wa Qur'ani na tukufu, Qur'ani tukufu na kauli na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaopinga hizo wanajikuta kwamba wanazipinga aya za Qur'ani, wanapinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam aliwaambia, aliwatahadharisha masunni, mashekh, maulama, sema enyi maulama, kwa kunikataa kwangu itafika zama itabidi mtalazimika hata kuzikataa hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasikia Saudi Arabia huko wamekaa wameweka fatwa, wamesema katika sahihi sita zote wamezipitisha hadithi sijui 115 tu kuwa ndio sahihi, zingine zote wamezikataa. Wanapata shida. Ukweli wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kwa yule anaofuatilia sawa sawa, Qurani inatoa ushahidi, hadithi inatoa ushahidi, hata vitabu vya kale vinatoa ushahidi, vitabu takatifu vya kale na kadhalika. Sayyidina Ahmad ametafsiriwa kila mahali. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kuitambua haki na kuelewa kwamba haki Mwenyezi Mungu ameshaileta katika zama hizi kupitia mtume aliyemtuma katika zama hizi, kwa mtume yule ambaye tunamsubiri kama Isa bin Maryam, kama Imam Mahdi, kama Zoroaster, kama Krishna, kama Buddha. Ni kwamba watu wa dini zote wanawasubiri mitume wao kuja katika siku hizi za mwisho, ambapo ilisema ndio itakuwa na vita kubwa ya mwisho miaka 1000 kati ya Mungu na Lucifer. Basi muelewe wazi kwamba jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ndio imekuja kuanzisha vita hiyo kupambana na Iblis ambaye amezimeza dini na madhehebu yote. Kwa hiyo wale wanaotaka salama ya kuepukana na Iblis, kuepukana na Lucifer na kuweza kushinda katika vita hii, karibuni ndani ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya muweze kupata mafundisho ambayo yanawafikiana na mafundisho aliyofundisha Isa, Musa, Ibrahim na mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alioshika ahadi kwa manabii. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu alishika ahadi kwa manabii wote. Lama ataitukum min kitabi wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni lazima mumwamini na kumsaidia. Kwa mitume wote wa Mwenyezi Mungu walishika ahadi kwamba itafika zama kitabu kitakamilika. Baada ya kukamilika kitabu hicho, na kilikamilika kitabu, yani sheria za kimbingu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu alituma kwa manabii mbalimbali zikaja kukamilikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa wale walioshika ahadi hii ya kumwamini huyo mtume atakayekuja msadikishaji. Kwa hiyo baada ya kukamilika, mtume yule ambaye ismu Ahmad, Yesu alimtaja ismu Ahmad, si mwingine ndiye yule alianzisha jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Kwa hiyo karibuni sana katika jumuiya hii ili muweze kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuiacha jumuiya hii, elewa kwamba umeachana na silsila ya kiroho, umeachana na Muhammad na mitume wote. Mtume alisema nini? Yushiku man asha minkum, huenda atakayeishi kati yenu, an yalka Isa ibn Maryam, akakutana na Isa bin Maryam hakaman adalan, akiwa hakimu mwadilifu. Sehemu nyingine anasema yukimu nasa ala millati wa sharia, yeye atawaimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu, wayad'uhum ila kitabillahi azza wa jalla, na ataita watu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Qur'ani tukufu. Man ata'ahu ata'ani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi, wa man asahu asani, na atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi. Sehemu nyingine akasema kuhusiana na huyo Isa bin Maryam atakayekuja, ala, sikilizeni, tambueni, fa innahu khalifati fi ummati, hakika yeye atakuwa ni khalifa wangu ndani ya umati wangu. Huyo Isa bin Maryam atakuwa ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayetoka ndani ya umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mnamsubiri Isa bin Maryam ambayo Qur'ani aya zaidi ya 30 zinathibitisha kwamba amekwisha fariki na atarudi tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuongelea Isa bin Maryam wa mfano kama vile Qur'ani tukufu inavyotueleza, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Sio Isa bin Maryam yule atakayekuja, bali ni Isa bin Maryam yule wa mfano, na ndiye mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, tangazia ulimwengu kwamba yeye ndio yule Isa bin Maryam. Waislamu kwa Wakristo na watu wa dini zote wanamsubiri. Kwa hiyo eleweni kwamba wokovu uko humu katika Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Karibuni, karibuni, karibuni. Mwenye macho na atazame na mwenye masikio na asikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.